Idara ya polisi imesema maafisa wa polisi Constable Barasa Masinde na Constable Duncan Kiprono walionekana wakimpiga risasi mchuuzi Boniface Kariuki wakati wa maandamano. Wanaendelea kuhojiwa na idara ya upelelezi DCI katika makao makuu. Hayo yakijiri leo hii katika bunge la kitaifa, wabunge wametenga muda maalum wa kuzungumzia ukatili wa maafisa wa polisi, wengi wao wakighadhabishwa na kisa hicho, wakisema kuwa kilio cha Wakenya bado hakijasikika na maafisa wa polisi.
Somebody brazenly shooting at a human being, Mr. Speaker. It means that it has not sunk. Even what we've been talking about and the country's outcry has not been received well by the police force.
I beg for this National Assembly to take the issue of police misuse and misconduct very seriously. Let us try as much as possible to correct the image.
Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula akisema kuwa uchungu wa Mkenya mmoja unagusia Wakenya wote, hivyo viongozi wa bunge hili wanapaswa kuchukulia suala hili kwa umakinifu.
I'm appalled and I'm not happy by the way the police operated. It doesn't matter where he came from, that he was not from Suba. We are still not happy that he was shot.
It matters not where a Kenyan comes from. The pain of a Kenyan in Mandera, in Busia, in Homa Bay, in Kwale is the pain to all of you. And that is as it should be. So, Majority Leader Owen Baya, Wednesday at 3:30, the Minister for Internal Security to appear before this House. Is so directed.
Aidha, chama cha mawakili nchini LSK kimekashifu vikali jinsi maafisa wa polisi walihusika na uporaji wa mali ya umma na kueneza ukatili wao wakati ambao wanapaswa kutoa ulinzi kwa Wakenya na hasa kuwalinda wahalifu waliohangaisha waandamanaji.
The police, instead of upholding law and order, watched on and even participated in the thuggery. We have seen images of police officers looting and making away with laptops from shops broken in by the goons. Sadly, those whom the people of Kenya have entrusted to protect their lives and property are at the heart of undermining the safety and security of Kenyans. Against the backdrop of recent acts of disproportionate violence perpetrated by the police over the recent months, the complicity and acquiescence of the police amid runaway crimes against peaceful protesters and onlookers alike discloses a worrying trend of our National Police Service.
Idara ya mahakama pia imekashifu matukio ya unyama wa maafisa wa polisi na kuhakikishia waathiriwa kuwa watapata haki kikamilifu. Fredrick Wambua, Undugu TV.